Alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kwa hakika leo hata nisingependa kusema kwa sababu hali yangu haiko vizuri kiafya, lakini napokuwa nimekuja Masjid Faruq, kwa hakika huwa ninajisikia niko nyumbani na niko huru kuzungumza chochote. Na sahibu yangu, ndugu yangu Abu Muhammad Hasnu amenistukiza tu kwamba niseme, lakini lau angelinongoneza ningemwambia leo aniache, kwa sababu hali si nzuri kidogo kiafya. Walillahi alhamdu wal minna. Allah mlipe kheri shekhe wetu Shekhe Abu Ayman kwa yale ambayo ametuzungumza, ametuwaidhi kwayo. Kwa hakika kwa hali ya hewa namna ilivyo leo, hata tungeliroa kwa kuja kuyasikia yale ambayo tumeyasikia, basi pia tungestahiki kuroa. Lakini walillahi alhamdu wal minna, hatujaroa na tumeyapata. Na naamini na wengine wengi walikuwa wana nia ya kuja wastafid na haya, lakini hali ya hewa imewazuia. Walillahi alhamdu wal minna, siku hizi kuna vitu hivi vimetuzunguka, watayapata, watayasikia, na Allah walipe kwa nia zao njema. Kimoja kizuri sana ambacho mimi kinanifurahisha sana katika talabatul ilmi wa hapa, kila panapokuja muhadhara au mtu yoyote mwenye kuwaidhi, utawaona vijana wameshughulika na mabuku yao na kalamu zao, wanachukua faida. Bila shaka wanachota mengi na wanajifunza mengi. Haya ambayo Shekhe ameyazungumza leo, namuomba Allah tabaraka wa taala ayathibitishe katika masikio yetu, katika mioyo yetu, na Allahu jalla wa ala atupe taufiki ya kuyafanyia kazi, tuyafanyie kazi vizuri. Lau tungelikuwa tunaishi katika waqi' ambao Shekhe ameuzungumza, mbona tungelikuwa tuko katika maisha fulani mazuri mno katika dunia kabla ya akhira. Lakini nikariri kusema namuomba Allahu jalla wa ala atupe taufiki, ayathibitishe yale katika mioyo yetu, atupe taufiki katika jawarih tuyafanyie kazi. Ni mengi na yenye faida kubwa kiasi ambacho kama nilivyosema hata tungeliroa, basi kwa mwenye kujua ukubwa na faida zile asingelijali kule kuroa. Wenzetu as-sahaba ridwanullahi alaihim wakikata masafa kwa kufata hadithi moja tu. Sisi hapa tumestafid hadithi zaidi ya moja, tena tumetoka karibu mno. Al-Khatib al-Baghdadi anasimulia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema kwamba yeye Jabir bin Abdullah alisikia hadithi anayo mmoja wa maswahaba. Hadithi hiyo yeye hajaisikia kutoka kwa Mtume, lakini kasikia kuna sahaba yuko nayo.
Na akawa na wahaka na wasiwasi asije akafa nikawa mimi sijaipata ile hadithi, au nisije nikafa mimi nikawa ile hadithi sijaipata. Kwa hiyo alichokifanya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, akanunua mnyama, kwa ajili ya hadithi moja, akafunga safari ya mwezi mzima ya kwenda Sham kwa ajili ya hadithi moja, mpaka akafika Sham, mpaka akafika katika nyumba. Kumbe mwenye hadithi hiyo yeye anamjua vizuri mno. Akagonga mlango. Alivyotoka aligonga mlango, katoka mjumbe, hakutoka mhusika. Akamwambia, kumbe aliyokuwemo humu ndani ni Abdullahi bin Unais al-Ansari, mwambie nje yuko Jabir. Kwa hiyo mjumbe akaenda kupeleka salamu ndani, nje hapo mlangoni kuna Jabir mgeni wako. Abdullah bin Unais anamwambia, hebu amuulize Jabir bin Abdullah. Akatoka nje anauliza mwenyeji ni Jabir bin Abdullah? Mwambie naam, mwambie Jabir bin Abdullah. Akarejea ndani, hakutoka tena, bali katoka Abdullah bin Unais al-Ansari radiyallahu anhu, ufika akamkumbatia Jabir bin Abdullah. Mahaba, yale mapenzi yaliyozungumzwa na Sheikh, akamkumbatia kwa mapenzi makubwa, asema akanikumbatia nikamkumbatia. Baada ya hayo tu akamwambia, kilichonileta ni hadithi. Hadithi moja inazungumzia mambo ya dhulma. Nimesikia kwamba uko nayo na nilikuwa na wasiwasi mkubwa nisije nikafa au ukafa wewe kabla sijaipata. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumesikia hadithi nyingi, na nimewaona vijana, Allah wahifadhi, wamekuwa wakiandika andika sana. Kwa hiyo naamini wamejifunza mengi, na naamini sisi tumesikiliza, hatujasikia. Ikiwa tumesikiliza tutakuwa tumeondoka na faida kubwa, na ikiwa tumesikiliza kwa maana ya kusoma, ni lazima tubadilike kutokana na elimu ambayo tunaisoma. Ndiko kufanyia kazi elimu. Kile tunachokisoma tuwe tunakifanyia kazi, tusiwe tunasikia tukiondoka kesho tena kaja Sheikh Abu Ayman, kaondoka kesho kutwa kaja Sheikh Abu Musa, kaondoka kesho kutwa kaja nani. Lazima yale wanayokuja nayo wakitusomesha tusome, tuyafanyie kazi, yalete faida kwetu katika maisha yetu katika dunia, ili tupate faida kubwa akhera. Nisende sana kwa sababu shekhe pia kafupisha kwa sababu ya hali ya hewa. Nilitakiwa nifikishe salamu kwa Shekhe Abu Ayman kutoka kwa ndugu zetu wa Maqaddara, ili nao wapate muhadhara Jumamosi. Hizo salamu sikuzifikisha kwa shekhe baada ya kuniambia udhuru wake na kwamba huenda hiyo Jumamosi ndio yeye anaondoka. Labda pengine shekhe kwa udhuru huu anaweza akaongeza akabakia kesho, tutaliangalia jambo, lakini kwa sababu najua biidhnillahi tabaraka wa taala wa tawfiqihi, baada ya muda fulani shekhe atakuja tena. Kwa hiyo hilo tayari lilikuwa limo katika nafar na katika taamul insha Allahu jalla wa ala. Ikiwa shekhe, namuomba Allah mpe taufiki kesho abakie ili twende maqaddara. La halikuwezekana hilo, basi atakapokuja tena shekhe inshallah tutajitahidi watu wa makadara wawe wao ni wa mwanzo mara hiyo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, na tunamuomba Allah mlipe khairi shekhe wetu juu ya yale Wasilisha kwetu, nasi atujalie yale aliyoyazungumza mapenzi makubwa tuwe nayo sisi kwake yeye na kwa shuyukh wengine wote katika mashekhe zetu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallah. Bismillah, alhamdulillah.